السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ada ya darasa letu la qubaila al-isha, kabla ya kuswali salatu al-ishai, hukumbushana mawili matatu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza usia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, balighu anni walau aya. Ndugu zangu, kwa muda ambao kwamba tuko nao mpaka kukimu sala, tuzungumze machache yakiwa na maudhui ya kwamba abghadhu nnasi ila Allahi, watu ambao kwamba wanachukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza haya tukitarajia kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndilo jambo ambalo kwamba kila mtu mwema yualikimbilia katika maisha yake, kufikia mahali apate kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kutukiwa ni hasara. Sasa leo tuwajue wale ambao kwamba wanachukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu na mambo ambayo kwamba yanachukiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kujiepusha na sifa za wanaochukiza na tujiepushe na mambo ambayo kwamba yatatufanya tutukiwe na Mwenyezi Mungu wakati tunahitajia kupendwa na yeye sisi sote kwa jumla. Aya Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema kwenye Qur'ani, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, zimekuwa kubwa hasira za Mwenyezi Mungu kwa kule mtu kusema jambo ambalo kwamba halifanyi. Kabura maqtan, zimekuwa kubwa hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yomkasirikia mtu ambaye kwamba asema maneno hayana vitendo, anachokisema na afanyacho ni kinyume. Aamrisha watu taa, lakini yeye mwenyewe taa hana. Yuamrisha watu kheri, yeye mwenyewe kheri zile hana. Yuamrisha watu usawa, yeye mwenyewe usawa ule hana. Au yuwakataza watu maovu, lakini yeye ndiyo muovu wa kwanza. Yuwakataza watu uchafu, lakini akawa yeye yuongoza katika kutenda machafu na uovu. Sasa jambo la kwanza katika mambo ambayo kwamba yatamfanya mtu awe ni mwenye kutukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kufikia mahali awe atazungumza maneno na vitendo vyake viko mbalimbali. Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wardah akasema katika maneno yake, innakum ila amirin fa'alin ahwaju ilaykum min amirin qawwal, nyinyi kumwendea kiongozi mwenye kufanya sana ni bora kuliko kumwendea kiongozi mwenye kusema sana, ambaye atasema lakini hana matendo. Na wenye kusema wanasema usijieleze sana, mara nyingine iate kazi yako ijieleze, yaate matendo yako yajieleze. Ikiwa ni mwema watu watakuona kupitia matendo yako, na ikiwa umuovu watu watakujua uovu wako kupitia matendo yako. Usijisifu wakati sifa zile huna, na usijikashifu wakati kashfa huna, lakini yaate matendo yako yajieleze mbele ya jamii, na jamii itakugundua kwamba wewe Kwa matendo haya na haya ni mtu sampuli kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amewataja watu wengi sana kwa lugha tofauti tofauti kuonesha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatukia watu aliyowataja Mtume. Akasema, inna abghadha ar-rijali ila Allahi al-aladul khasimu, watu wanaotukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye kudumisha utesi. Yani yeye akawa utesi hamalizi. Mkiteta mwaka huu hamtopatanishwa wala kupatana haitowezekana ila qiyami saa. Yeye ni utesi tu kila siku. Basi Mtume asema katika hadithi, abghadhu rijali ila Allah, watu wanaotukiza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala al-aladul khasim, mtu ambaye kwamba yeye hudumisha utesi. Twajua kwamba kuna kukasirishwa, kuna kuudhiwa, kuna kupata mitihani, lakini ifikie mahali baada ya kuwa umekasirika utambue ya kwamba haya ni hali ya maisha, baadaye uweze kumsamehe yule ambaye kwamba amekukosea na maisha yaende vizuri. Isiwe kosa la mwaka juzi utaleta mwaka hunu, kosa la miaka 10 iliyopita uje ulitibue na vita vianze upya, utesi uendelee. Huyu ni mtu sampuli ya pili baada ya yule mtu wa kwanza anayesema maneno asiyoyafanya. Mtu sampuli ya pili ni watu ambao kwamba wanadumisha utesi katika maisha yao. Hawa ni watu Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatukia sana. Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi nyingine, inna Allaha ta'ala yubghidhu kulla alimin bidunya, Mwenyezi Mungu yuamtukia kila mjuzi wa mambo ya kidunia, jahilin bil akhirah, lakini ni mjinga wa mambo ya kiakhira. Hakatazwi mtu kujua ulimwengu, ujue, tumia ni internet, tambua, jua kila kitu katika dunia, lakini iwe akhira yako pia waitambua kiasi ya unavyoitambua dunia yako au zaidi. Isiwe wewe jambo lolote la kidunia unaposhauriwa, hata kabla hujashauriwa tayari umechangia na tayari watambua kila kitu, lakini linapokuja suala la kidini wewe hulitambui wala huna ujuzi nalo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi Mtume aeleza ya kwamba yomtukia mwanadamu ambaye kwamba ni mjuzi wa mambo ya kidunia, ayajua sana. Ukizungumza mpira ajua, ukizungumza siasa yeye ajua kila kitu kuhusu siasa. Yaani utakachokizungumza katika maisha ya kidunia yeye ni mjuzi katika mambo hayo, lakini mnapokuja kuzungumza kuhusu akhira yeye hachangii lolote, na si kwamba ati hataki, ni kwamba hana uwezo wala hana fikra wala hana ujuzi wa kuchangia masala ya kiakhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, na hizi hadithi ndugu zangu, kila hadithi moja ni darasa zima, lakini kwa haraka upesi kutaja ili angalau tupate kuwajua wengi na wengi zaidi katika wanaotukizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Itabidi kila hadithi tuwe twaipita kwa haraka haraka. Almuhimu ni kuelewa kile ambacho kwamba tumekipendelea, tuelezane na tufahamishane katika darasa letu. Mtume asema katika hadithi, thalathatun, watu aina tatu, yashnauhumullah, Mwenyezi Mungu yuwatukia hawapendi. Attajirul halaf, kwanza mwanabiashara mwenye kuwapa sana. Mwenyezi Mungu hampendi mtu sampuli hini. Yeye ana bidhaa lakini hawezi kuuza mpaka akwambie wallahi hichi kitu toka Dubai, wallahi kitu toka China, wallahi biashara hii ni mzuri, wallahi kitu fulani. Halaf, mwenye kuwapa sana, ambaye kwamba labda katika viapo vyake pia ni mrongo, si mkweli. Walbakhilu almannan, na bakhili ambaye kwamba yeye ni bakhili kisha mwenye tabia mbaya, yeye hatoi na tabia mbaya anayo. Walfaqiru almukhtal, na maskini jeuri. We huna, lakini pamoja na kwamba huna, una ujeuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamtukia mtu kama huyu. Bali katika hadithi nyingine alisema ni arba'un yubghidhuhumullahu, watu aina nne yuwatukia Mwenyezi Mungu, akawataja tuliyowataja, kisha akaongeza asheikhu zani, mtu mzima mzinifu. Huyu ni mtu ambaye kwamba yutukiza. Wewe ushajukuu au una watoto wakubwa, lakini bado tu hujaata maasia ya uzinzi, Bado una uzinzi mpaka yafikia mahali labda uje upambane na kijana wako mahali pa unapokwenda ukifanya uchafu. Wewe ni baba, umefanya machafu siku za nyuma, Mwenyezi Mungu atukinge na machafu kama haya. Ifikia mahali jikisi, jielewe kwamba mimi hapa nilipofikia hakuna umri wa maasia, lakini kuna mahali ukiwa bado waasi washangaza umma. Kuna umri ukifika sasa, si umri tena wa fujo, ni umri utulie, ufikirie ile jambo la maana kufanya katika maisha yako, sababu si kila mmoja anayepewa umri akafikia katika umri wa mtu mzima, ni wachache sana. Wewe umefikia, ni zawadi Mola amekupa kufikia miaka 50 60, ni zawadi Mwenyezi Mungu amekuzawadia miaka kama hiyo. Usifikie mahali ukifikia miaka mingi, jiepushe na baadhi ya mambo kwa ajili ya kujenga kwanza heshima yako katika jamii, kisha mbali na kujenga heshima yako katika jamii, wajitambue wewe ni nani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal imamu aljair, kiongozi mjeuri, kiongozi lakini ni jeuri, haelewi, hasikii, hataki fikra, hashauriki, hashauriwi, hashauri. Mwenyezi Mungu mtu sampuli hini hampendi. Jaribu hata kama wewe ni kiongozi, lakini uwe una fikra ya kuweza kuwaalika wale unaowaongoza, wale ambao kwamba wako chini yako, washauri. Yawezekana pamoja na ilmu uliokuwa nayo, lakini akaja mtu ana fikra mzuri na mawazo mazuri kuliko wewe na ilmu yako, ikawa mawazo yako hayatendi kazi wala hayana faida. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika hadithul Qudsi, thalathatun ana khasmuhum yawma alqiyama, watu aina tatu mimi nitateta nao siku ya Kiyama. Rajulun a'ta bi thumma ghadara, mtu ambaye kwamba amepeana kwa jina langu kisha akafanya vitimbi. Umepeana wewe kwa jina langu kisha ukafanya vitimbi katika kuapa, wallahi nitakuregeshea, wallahi nitakupa, wallahi nipe nitakuregeshea, wallahi toa hichi kitu ni kizuri, kumbe ikawa ni vitimbi tu umefanya. Mwenyezi Mungu mtu huyo yomtukia. Wa rajulun baa hurran fa akala thamanahu, na mtu alomuuza mtu muungwana kisha akala thamani yake. Kuna kipindi cha kuuzwa wale watumwa, slaves. Sasa ni mtumwa atauzika, lakini sio mtu huru, mtu ambaye kwamba ni muungwana ukampiga bei kisha thamani yake ukaenda ukaila. Pia mtu kama huyo ametukiwa na ametukiza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun istajara ajira, na mtu ambaye kwamba ameajiri mfanyikazi, fastawfa minhu, yule mfanyikazi akaja akamtekelezea, ama yeye akataka kutekelezewa kile ambacho kwamba ulikuwa umemwambia yule mfanyikazi akutendee. Walam yu'tihi ajrahu, kisha hakumpa yeye ujira wake. Umemwambia bwana nifagilie hapa nitakulipa shilingi 200. Baada ya kumaliza kazi yako amekufanyia, usimlipe. Mwenyezi Mungu yuwatukia watu sampuli hiyo, watu ambao kwamba watawapa kazi wenye kufanya kazi, kisha baada ya kufikia kwenye hali ya kulipana ikawa haiwezekani, ni kusumbuana, bali pia kumwambia nenda utakako, hupati kitu. Mwenyezi Mungu hawapendi watu sampuli kama hini. Kisha kuna baadhi ya mambo mtu akiwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtukia akijipamba nayo. Abghadhul kalami ila Allah, mazungumzo yanayotukiza kwa Mwenyezi Mungu. Twazungumza mengi sisi, twaambiana mengi sisi, lakini katika kule kuambiana kwetu na kuelezana kwetu na kuzungumza kwetu, kuna baadhi ya mazungumzo yatukiza kwa Mwenyezi Mungu. Mtume asema mazungumzo yanayotukiza kwa Mwenyezi Mungu, an yaqula ar-rajulu lirrajuli, ni mtu amwambie mwenziwe ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Fayaqulu, aseme yule aloambiwa, alaika nafsak, si uangalie mambo yako kwanza mpaka uniambie mimi. Ambayo tabia mbaya sana, tabia haipendekezi wala haifurahishi. Mtu amekwambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, amekupa usia, wasiyatul awwalina wal akhirin, ndio wasia wa watu wa mwanzo na wa mwisho, taqwa. Saidina Umar alipokuja kwamba ittaqillaha ya amira almu'minin, mche Mwenyezi Mungu, watu wakamwambia aliyemwambia, mbona mwambia Amirul Mu'minin kitu kama hicho? Saidina Umar akamwambia, muacheni aseme, la khaira fina illa naqbalha, sisi viongozi hatuna khairi ikiwa hatutokubali kilima cha kuambiwa ittaqullah, wala khaira fikum illa mtaquluha, Na nyinyi nanyi pia wenye kuongozwa hamna kheri ikiwa hamtoambia wanaowaongoza mcheni Mwenyezi Mungu. Kilima cha takwa Allah ni kilima kizuri, kilima kisafi. Mtu anapokuambia mwenzako mche Mwenyezi Mungu, usimwambie jiulazimishi, si ujitengeze wewe. Wewe mwenyewe huswali, wewe mwenyewe ufunge, na mche Mwenyezi Mungu. Kipokee kilima kama kilivyo, ni kisafi, kifanyie kazi. Kisha ikiwa kuna namna ya kumweleza yeye naye aliyokuwa ya kwake katika mapungufu, billati hi ahsan, kwa njia mzuri, lakini si kumuonesha ya kwamba wewe kabla ya kunambia mimi jitengeze hali yako kwanza ndio uje kwangu. Yoyote ana uwezo wa kumwelezea mwenzake lolote, hata kama yuko katika maasia yale ayafanyayo, pia aweza kumwambia mwenzake usiyafanye. La ja'ala Allahu, mtu ni mzinifu, lakini anao uwezo kumwambia mtu usizini. Pamoja na kwamba kitu kizuri zaidi ni kumwelezea mtu jambo ambalo kwamba wewe mwenyewe pia hulifanyi lile jambo. Mkataze mtu jambo kwamba umejikataza, muamrishe mtu jambo kwamba wewe pia walifanya. Pamoja na yote, hata kama mtu ni asi, aweza kukwambia wewe naye pia usiasi. Manake si kwa kuwa mimi nimeharibika basi na nyinyi pia muharibike kwa namna yangu, hapana. Huku niliko mimi nkubaya, msije. Mara nyingine mtu anafikia mahali ikawa kule kuata maasia labda ameshindwa, lakini yuwaonea watu huruma wasije katika maasia aliyokuwa nayo. Mimi huku niliko mahali pa hatari jamani, msije. Mimi nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha, yote haya yamenifikisha mahali pa hatari. Mtu ameathirika na maradhi ya kisasa haya kwa sababu labda ya uchafu aliokuwa nao, akaja akwambia, ndugu yangu, acha mambo ya wanawake. Wewe mwambie, wewe mwenyewe umeathirika, wewe usingejiangalia wewe mwenyewe kwanza, umekwenda umefanya uchafu mpaka sasa mgonjwa. Yeye amefikia mahali akaiona hasara ya kile alichokifanya, akaona hapana, huku nilikofika mimi sitaki mwenzangu mwingine afike. Ndugu yangu, hata uchafu usifanye, sababu nimeona mimi hatari yake, nimeona madhara yake, usifanye. Anapokuambia mtu jambo, hata kama yalifanya, amekuonea huruma, ni kwamba pamoja na kwamba yeye yafanya lile afanyalo, hataki wewe ufikie pale yeye alipofia katika kuangamia. Basi maneno yanayotukiza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye mwenzake mche Mwenyezi Mungu, kisha yule anayeambiwa amwambie, si ujilazimisha nafsi yako kwanza uitengeze. Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi, minal ghirati ma yuhibbu Allah, katika wivu kuna wivu ambao Mwenyezi Mungu yuupenda. Wale wenye wivu, kuna wivu ambao Mwenyezi Mungu yuupenda. Mtu anapokuwa na wivu, ile ghera, kama ghera ya kumwona mtu amesoma amefika mbali katika usomi, ukawa na wivu ukasema natamani pia ningefika katika daraja ya yule. Umemwona mtu ana uchaji Mungu, afanya ibada vizuri, si mvivu wa ibada, ametunga masaa yake ya swala, ukatamani na wewe pia ungefikia katika pale alipofikia yeye. Umemwona mtu labda yofunga Jumatano Alhamisi, hangoji Ramadhani mpaka Ramadhani, anafunga zake za siku nyeupe, anafunga za siku njema, yani yuwatunga zile saumu za suna katika mwaka mzima. Wewe ukasema natamani mimi ningekuwa kama. Ni wivu wa kheri, hujamtamania yeye ile sifa imuondokee. Unapomtamania mwenzako jambo limuondokee, ujue wewe umeingia katika sifa ya hasad sasa, wamhusudu. Manake wamtamania kile kizuri alichokuwa nacho akikose, wewe usikipate na yeye naye pia asiwe nacho. Sasa hiyo ni hasad. Ghera ni kule kumuona mtu anatamani na mimi pia pale alipo yule, na mimi pia ningefika. Al-Imam Al-Jazairi amepokea hadithi katika kitabu Minhajul Muslim akasema, ar-rijalu arba, watu ni watu sampuli nne. Asema kuna rajulun a'tahu al-ilma wal mal, kuna mtu Mungu amempa ilmu na mali, fahuwa yasta'milu ilmahu fi infaqi malihi, akawa yaitumia ile ilmu yake kuitoa mali yake, ajua kupeana sadaqa, ajua kupeana zaka, ajua kusaidia watu, atumia ilmu aliyokuwa nayo katika kuipeana mali yake. Kisha asema kuna mtu mwingine kando asema, lau a'tani Allahu mithla ma a'tahu, lau Mwenyezi Mungu na mimi atanipa kama alivyompa yule, la fa'altu mithla ma yaf'al, ningefanya vile afanyavyo. Mtume asema huma fil ajri sawa, hawa watu katika malipo wako sawa sawa. Yule ametenda amefanya, huyu mwingine ameingiwa na ile ghera, tamani naye pia angepewa mali akatoa kama mwenzake anavyofanya, akafanya mema kama mwenzake anavyofanya. Kisha Mtume asema kuna mtu mwingine ambaye kwamba ampewa mali, hakupewa ilmu, akawa yastamilu malahu fi sabili taghut, akawa yaitumia mali yake katika ndia za kishetani.
Kila mahali penye biashara mbovu yeye hutoa mkono hapo. Kisha kuna mtu kwa kando amekaa asema, lau a'tani Allahu, lau nami Mungu atanipa, la fa'altu mithla ma yaf'al, nitafanya vile afanyavyo yule. Mtume asema huma fil wizri sawaun, hawa katika madhambi wako sawa sawa. Yule ameingiwa na nini? Ile tamaa, ghera, katamani, lakini ghera yake katika maasi. Sasa tamani na mimi Mungu anipe kama vile, ingekuwa mimi nikiona mahali kwa jengwa lodging naeka, nikiona kutengenezwa baa mimi ndakuchangia, nikiona kutengenezwa kasino naweka. Yani biashara za haramu angekuwa yeye ni shareholder katika hizo. Sasa kwa kuwa yule yuwafanya apata madhambi, na huu mwenye kutamani naye pia lau atapewa naye afanye yale yale, wote wako sawa sawa katika madhambi. Sasa Mtume asema minal ghirati ma yuhibbu Allah, kutokana na wivu kuna wivu ambao kwamba Mwenyezi Mungu yuupenda, wa minha ma yubghidhu Allah, na kuna wivu mwingine Mwenyezi Mungu haupendi. Mtu mwenye kujipamba na wivu huu tutakaozungumza atakuwa ni katika wanaotukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama alghiratu allati yubghidhuha Allahu, ama ule wivu ambao kwamba mtu Mwenyezi Mungu yuutukia, falghiratu fi riba, ni kutia mtu wivu katika mambo ya kutia shaka. Kivipi? An yaghara rajulu ala ummihi, mtu awe na wivu na mamake. An yankihaha zawjuha, kwamba asiolewe, asilale na mumewe. Hutokea mara nyingine mtoto wa kiume akawa baada ya mzee wake kufa au baada ya mzee wake kuwatana mamake, ikawa hataki mamake aolewe. Nini? Ana wivu na mamake. Sasa Mtume anasema katika wivu ambao Mwenyezi Mungu yuutukia ni hunu, mama yule ni mwanadamu, fikie mahali babako na mamako wameatana, na mamako hawezi kaa peke yake, maskini ana hisia na mwenyewe ataka kujitunga, ataka kuwa na maasia, akaona bora aolewe. Usimwambie mama usiolewe wewe, hapana. Usiingiwe na wivu kiasi hicho mpaka ikawa muone wivu mamako kwamba mumewe asilale naye au asiolewe, si kitu kizuri. Haya, hii ni moja kati ya sifa za watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazitukia. Kisha ndugu zangu, kumalizia hadithi moja, abghadhul a'mali ila Allah, matendo yanayotukiza kwa Mwenyezi Mungu, al-ishraku billahi thumma qati'atu rahim. Kwanza shirk. Shirki ni ile antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumfanya Mwenyezi Mungu ana badali, kumfanya Mwenyezi Mungu ana mwenzake, wakati yeye Mwenyezi Mungu ndo amekuumba wewe. Wewe huombi mpaka kuna mti fulani upitie hapo, una mzimu wa kwenu wewe. Wewe yani una itikadi ushirikina. Mwenyezi Mungu hapendi mshirikina, ndio maana yake. Na Mwenyezi Mungu pia hampendi mtu mwenye kukata uzao. Watu wa kwenu ikawa huwatambui, watu wa kwenu huwajui, umewakata kabisa. Mwenyezi Mungu hampendi mtu huyo. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumuona bwana amelala kwa tumbo. Mtume akasema, inna hadhihi dhajia, huku kulala huku, yubghidhuha Allah, Mwenyezi Mungu yukutukia, hapendi mtu kulala kwa tumbo. Bali tuambiwa ulalaji wa tumbo ni ulalaji wa watu wa motoni. Wale watu wa motoni wataingizwa motoni walazwe kwa matumbo yao. Sasa Mwenyezi Mungu hapendi mtu alale kwa tumbo. Lala kuangalia ubavu wa kulia ndio sawa. Mtu alale kwa ubavu wa kulia huku yuangalia qibla. Tuambiwa Mtume akilala nama ala shiqihi al-ayman, alikuwa akilala kwa upande wake wa kulia, kisha husema Allahumma inni aslamtu jambi wajjahtu wajhi, mpaka mwisho wa dua yake, lakini hulala kwa ubavu wake wa kulia, halali kwa ubavu wa kushoto. Kila ubavu wa kushoto umeulalia moyo, na moyo utakuwa haupigi wala haupampi damu vizuri katika mwili wako. Lakini unapolala kwa upande wako wa kulia, ina maana moyo huku umeuacha free, utakuwa wapampu damu vizuri na damu itakuwa yatembea mwilini kwa urahisi na kwa wepesi. Kwa ndugu zangu, hizi ni baadhi ya sifa na baadhi ya watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatukia. Tumeyazungumza haya ndugu zangu ili tuweze kujiepusha na baadhi ya mambo katika maisha yetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitutukia tupende. Usiwe mtesi, usiwe mshirikina, usiwe ni mtu wapenda maneno maneno, usiwe ni mtu ala kwa tumbo. Basi na yote ambayo kama tumeyazungumza, mtu ajiepushe nayo, kwa sababu unapojipamba nayo na kuishi nayo katika maisha yako, Ujue umejiandaa wewe kutukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mtu ambaye kwamba yuhitajia kutukiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja kati yetu yuataka apendwe na Mwenyezi Mungu, kila mmoja ataka apendwe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ili upendwe, jiepushe na yanayomuudhi yule akupendaye. Ukitaka anayekupenda, ukitaka yule akupendaye naye akupende, yule umpendaye naye akupende, ni kutomfanyia yale ambayo kwamba yamkera. Ukimfanyia yenye kumuudhi yule ambaye kwamba yukupenda na wahitaji akupende, hamtoishi. Ili muishi mpaka yeye mwafanyiana mazuri, yeye yakufanyia yale utakayo na wewe naye umfanyie yeye yale atakayo, ndio muweze kuishi na kusukuma gurudumu la maisha mbele. Lakini ikiwa kila siku wewe wamfanyia yale asiyoyapenda na yeye naye yakufanyia yale usiyoyataka, mwisho mtatukiana, itakuwa ni hadha firaqu baini wa bainik. Hapa ilipofikia kila mmoja ashike zake 50 50 bwana, kila mmoja kivyake. Ndugu zangu, tujipambeni na tabia mzuri na tujiepushe na yale mabaya, ili Mwenyezi Mungu atupende asitutukie, atuingize katika pepo yake tukiwa salama na furaha sote kwa jumla, kama tunavyopatana katika nyumba zake Mola Subhanahu wa Ta'ala sampuli kama hini, tupatane katika viwanda vya pepo pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la min al-ashqiya al-matrudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.